Lakini tena mnaniuliza, hata vile unaanza kujiuliza tumeiba nini? Mungu tumeiba nini? Ndio hiyo anasema ya kwamba, lakini mnauliza tunakuibia kwa namna gani? Biblia inasema mnaniibia zaka na dhabihu. Zaka na dhabihu ndio tunaibia Mungu. Wewe kula sacrifice, kula shukrani tu. Hizi sacrifices unasikia hata mimi naweza kuambia leta sacrifice nikakufungue nikuombe. Hata usiponipea sacrifice wewe kula, lakini zaka na dhabihu. Fungo. Fungo wachana nayo. Hiyo ni ya Mungu. Hiyo sio hata ya huyu, sio ya nani. Fungo la kumi ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Mungu analalamika nayo. Mungu analalamika na hiyo. Nyinyi mmemuibia kwa sababu tulifuata roho za mababu. Amesema roho za mababu hawakutolea Mungu fungo la kumi. Maana mkisikia kuomba mvua, walikuwa wanaenda kwa miti tu, Wakikuyu tu wanaenda kwa Mgikuyu, wanaenda wanaambia Mungu wewe, wanaongea vitu pale, wanachinja damu, wanamwagisha kuku pale, wanachinja mbuzi pale, wanaitana Mungu anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakuwa wanatolea Mungu fungo la kumi. Ile ni sacrifices. Hiyo nakwambia toa sacrifice ufunguliwe. Nakwambia toa sacrifices ndoa yako ifunguliwe. Lakini sio toa sacrifices ubarikiwe. Hello?
Hello.
Toa sacrifice ufunguliwe. Sio toa sacrifice ubarikiwe. Hapana. Ama umewahi ambiwa leta sacrifice ubarikiwe? Mmetembea kwa maombi, tusikuwe na pretenders please. Tuko kwa leso. Mnaendaga kwa maombi, hata ninajua tuko katika maombi pia. Hata hapo nakujanga kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Pastor amewahi kuambia leta sacrifice ni kuombee ubarikiwe. Anakuambia leta sacrifice ufunguliwe kwa ndoa. Leta sacrifice ukafunguliwe visani vikakuondokee. Leta sacrifice uombewe ukaweze kufanikiwa hii. Lakini sio leta sacrifice ubarikiwe. Halo? Ndio maana mko makanisani kuomba, mnaomba, mnatoa kutoa, lakini hakuna baraka. Maana wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi mkubwa kuliko mwenye anapita pale. Lakini wala mtu akibiswa pale mwizi mwizi, unatoka kanisani na mawe unaenda kumgonga na wewe uko hapo. Ndio Yesu ameletewa mwanamke anaambiwa huyu ni malaya, amemalizana vile chini. Yesu anasema ukiona wewe sio mtenda dhambi, kwa wa kwanza kumbeba mawe. Kila mmoja anajiangalia gari. Wacha nijiondoe. Wacha nijiondoe. Maana zile spirit ukijiangalia ukijichunguza inakuanga mbaya zaidi. Biblia imesema ya kwamba tunaibia Mungu zaka na dhabihu. Wakati ambapo unatolea Mungu fungu la kumi, fungu la kumi ndio inalinda. Na kuambia mambo ya fungu la kumi. Fungu la kumi ndio inakulindia familia. Ndio inakulindia kazi. Ndio inalinda ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inalinda chochote ambacho umebarikiwa nacho. Hata mzee ni baraka. Bibi ni baraka. Watoto ni baraka. Biblia inasema heri yule ambaye amepata mwanamke, amepata kitu Kitu kizuri hata kuliko magari.
Chema.
Kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu njema. Na hicho kitu lazima ukakitolee fungu la kumi. Tunaambia Mungu, hiki kitu kitakuwa kitu. Kataa kutoa fungu la kumi, kitakuwa ni kitu sasa. Kitakuwa kibaya zaidi. Kitu siwe inaharibika. Kitu huwa ina expire mpaka inatoka kitu. Kitu inakuanga mzuri kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Inakuanga mzuri kwa muda. Wakati ambapo unatoa dhabihu yako inafanya tu hiyo kitu inaendelea, ni kama inawekwa kwa friji, kwa friji tu. Uko kwa friji. Wakati unatoa dhabihu yako hiyo kitu kwa friji inaendelea tu kuwa smart. Inaendelea kuwa smart. Unapokataa kutoa umezima stima imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukizima stima kitu kwa friji inafanya nini? Alafu unasema huyu mwanamke sijui niliangalia wapi nilipoleta hii ng'ombe. Sijui niliangalia wapi nilipoleta hii gunia. Wakati alikupata kwa njia alikusifu majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Alikuita ile majina mpaka zingine za asali. Sio akakuita switi, akakuita peremende. Sasa anasema sijui niliangalia wapi nilileta hii ng'ombe. Maana stima imeenda. Stima imeenda. Ume switch off. Ume switch off power. Siko katika mahubiri bali nakufundisha. Nakuambia vile ambavyo utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuwa ni mtu wa kutoa dhabihu. Dhabihu ni kitu ya maana. Dhabihu, imagine 10%, 10 of everything. Mungu hataki 100. Ukipata 500, Mungu anataka tu shilingi 50. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuambie siri. Ngoja kidogo hiyo fruit. Nikuambie siri.
Mungu anakujaribu, maana tunaambiwa Mungu wetu ni mkamilifu. Mungu wetu ni mkamilifu. So anakuanga 100%. Mungu anakupeanga 100% kama yeye vile alivyo mkamilifu. Akikupea kama ni kazi, kama unalipwa mshahara wa 5,000, mimi nitaweza kuambia hold kidogo hapo hiyo fruit. Mimi najuanga mtu ambaye mimi ukileta sadaka mahali ambapo niko, kwanza wachana sadaka, dhabihu. Ninakuambianga huyu mtu maisha yanakaa. Ninakuambianga ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa Mungu wetu ni wa hesabu. Mungu ni mwalimu wa walimu, ni mganga wa waganga. Yes, wakati unaleta dhabihu yako Mungu anakuanga 100%. Ukiniletea 50 shillings, inasema huyu ameleta 50, ndio fungu lake la kumi. Mungu anatoanga 100%. 50 times 100 ni pesa ngapi? 50 times 100 ni pesa ngapi? 50 times 100. 50 times 100. 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapata wale watu wanakaa hapa. Nakwambia hao watu ndio wanakaa hapa 5,000. 5,000.